Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3 na dakika 15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5 na nusu asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.
Isaya 40:25 mpaka 26 nayo inasema, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake. Narudia, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwepo mahali pake. Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi hiki kizuri ukipendacho, kipindi cha dakika 30 za hatima yako. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano saa 3:15 mpaka saa 3:45 usiku. Lakini pia kinarudi siku ya Ijumaa saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6 kamili. Kama Isaya anavyosema kwamba mtamfananisha na nani Mungu ili apate kufanana na mtu mwingine? Maana yeye ndiye anasema mwenyewe aliye mtakatifu. Anasema inua macho yenu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, kwa ukuu wa uwezo wake. Leo nimekuandalia somo zuri. Mimi Jackson Kaberwa kutoka hapa Dar es Salaam Tabata, ninayepatikana hapa kwa namba ya 0625 77 66 71 au 0763 43 36 35. Nimekuandalia somo zuri ambalo linalosema nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Ipo nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Kama tulivyosoma hapo Isaya 40:25 mpaka 26, Mungu mwenyewe anasema kwamba mtamfananisha na nani basi ili nipate kuwa sawa naye? Ndiye anayesema yeye aliye mtakatifu. Anasema inueni macho yenu muone ukuu wa Mungu, ukuu wa uweza wake. Na kama mnavyokumbuka hapo awali nilisema hatima ni safari, hatima ni safari. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo ina uwezo wa kukusaidia katika safari ulionayo. Kuna nguvu ya kuona ambayo inaweza kukusaidia katika safari ulionayo. Kipindi kilichopita nilisema kwamba tulikuwa tunasoma linalosema hofu ni mlango wa adui, na hofu huwa inapita kwa njia mbalimbali. Mojawapo nilisema ni kuona kile kitu ulichokiona mahali, na kulingana na sifa ya kile kitu unataka kukikabili sasa, kama ni adui au kama ni ugonjwa, kama ni jambo lolote la kuumiza. Umeona sehemu mtu aliumizwa, umeona sehemu mtu alipata hasara katika ile biashara, lakini na wewe unaifesi sasa aina ya ile ile biashara. Au umeona sehemu mtu amefariki kwa ugonjwa fulani, na wewe sasa una ugonjwa ule ule. Au umeona sehemu fulani kuna watu wameshindwa kuendelea na ile kozi katika masomo yao, na wewe unafikia kozi ile ile. Kwa ile nguvu ya kuona, unaanza kuona sasa kufeli, unaanza kuona kushindwa. Lakini somo la leo linasema nguvu ya kuona nini? Ukuu wa Mungu katika hatima yako. Kwa nini nasema ukuu wa Mungu katika hatima yako? Namaanisha hatima, jumla ya matukio yote unayoyapitia katika safari ulionayo ya maisha. Yawezekana ni elimu, yawezekana ni ndoa, yawezekana ni familia, yawezekana ni mahusiano umeanzisha, yawezekana ni mahali popote Mungu amekupa kuanzisha jambo. Hiyo ni hatima ambayo Mungu amekupa. Yawezekana una maono makubwa na hayo maono yanataka kukupeleka mbali. Hiyo ni hatima ulionayo. Kama ambavyo Yeremia aliumbwa tangu misingi ya dunia hii kuwepo na alijulikana na kusudi la Mungu lilijulikana ndani yake. Kuna Nguvu iliyokuwa ndani yake yamkini ya kujua mpaka alipoambiwa unaona nini. Sasa leo nataka nikwambie hiki ni kitu cha tofauti ambacho nataka niseme na wewe. Mara nyingi tumekuwa tukikutana na changamoto, tukikimbia kuomba haraka, tukikimbia kulia, tukikimbia kusolve matatizo. Lakini nataka leo tuende katika hatua nyingine kubwa ambayo Mungu amekusudia tuwe nayo. Na hili somo litakusaidia wewe uweze kuwa na hatua ya ziada ya kukabili matatizo, hatua ya ziada ya kukabili changamoto, hatua ya ziada ya kukabili vita. Maana Biblia inasema kwa kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, vita haishindikane kuwa pamoja naye. Lakini pia niseme katika kitabu cha Ufunuo kwamba ilikwisha tabiriwa kwamba ole wa ulimwengu kwa sababu yule mshtaki wenu ameshushwa huko. Maana yake kuna uadui ambao umetengenezwa na shetani pamoja na sisi. Kwa hiyo unapozaliwa hapa duniani, haijalishi utaishi wapi, lazima utakutana na vita. Kwa hiyo ninataka nikwambie kitu cha tofauti kwamba unapokutana na vita, unapokutana na changamoto mbalimbali, elewa kuna kitu ambacho unabidi uwe nacho. Kuna nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hiyo hatima yako, nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hiyo biashara yako, nguvu ya kuona ukuu wa Mungu hata katika hasara unayoipitia, nguvu ya kuona ukuu wa Mungu hata katika ugonjwa ulionao, nguvu ya kuona ukuu wa Mungu hata katika changamoto za kifamilia, changamoto za nyumbani, changamoto za kihuduma, nguvu ya kuona. Kwa hiyo ninataka niseme kitu fulani hapa. Mungu mwenyewe anasema katika kitabu cha Isaya hiyo 40:25 mpaka 26 kwamba mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? 26 anasema inueni macho yenu mtazame. Lakini kuna kipengele ninakiacha hapa, anasema kwa kuona ule ukuu wa uweza wake. Maana yake kuna namna Mungu ameweka vitu katika uumbaji wake, na katika kila kitu alichokiweka, yawe ni mazuri yawe ni mabaya, bado kuna ukuu wa Mungu kwa kila nyuma ya tukio. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, Mungu anakupitisha katika matukio mbalimbali, lakini nataka nikwambie upo ukuu wa Mungu juu yako. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu ana ukuu wake katika kila tukio, kila jambo ulilonalo. Jifunze kujua kuona ukuu wa Mungu, kwa sababu katika kuona ukuu wa Mungu imo nguvu itakusaidia wewe kusonga mbele. Na leo ninataka nikwambie kitu tofauti. Kuna vitu ambavyo yamkini umekuwa ukivikabili na umekutana navyo, yamkini hujawahi kujua, lakini nataka nikwambie vitu vichache, dondoo chache. Kwa nini nasema ukuu wa Mungu katika hatima yako? Kwa nini? Na itakusaidia nini ukuu wa Mungu? Kuona ukuu wa Mungu inakusaidia nini? Una ugonjwa huwezi kuamka, kuona ukuu wa Mungu katika ugonjwa wako itakusaidia nini? Una hasara katika biashara yako, kuona ukuu wa Mungu katika hasara ile itakusaidia nini? Na unapitia changamoto ya mtoto, una hatima ya familia yako, kuona ukuu wa Mungu katika ile familia na changamoto ya mtoto itakusaidia nini? Sasa kuna vitu vichache naweza kusema kwa haraka haraka ili tuwe pamoja. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 40:25 mpaka 26, anasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa nanyi? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho, maana yake ni hatua ya wewe mwenyewe kufumbua macho na hatua ya kumwomba Mungu akufumbue macho. Anasema tena mkaone ni nani aliyeziumba hizi? Maana yake aliyeumba mbingu na nchi, lakini pia analeta majeshi kwa majina ambayo ameapa mwenyewe, lakini pia majeshi yapo mengi ya Mungu. Lakini pia anasema kuona ukuu wa uweza wake na kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake. Nataka hichi kipengele ukikumbuke, uondoke nacho popote ulipo, uko kwenye biashara, uko kwenye jambo lolote unapitia, kwenye huduma, kuona ukuu wa uweza wake na kwa kuwa yeye ni hodari katika nguvu. Nataka nikwambie kuna kitu cha tofauti ambacho unapoanza kuona ukuu wa Mungu katika vita itakusaidia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, itakusaidia kushinda kabla ya vita kuanza. Na mara nyingi sisi huwa tunashindwa vita kabla ya vita kuanza, kwa sababu vita tunayoipitia yamkini, mnakumbuka nilisema katika kitabu kile cha Cha Samueli nilizungumza kwa habari ya Daudi akiwa anapambana na Goliati. Mnakumbuka vizuri wana wa Israeli walikimbia hata kabla hawajapigana na Goliati. Ni maneno tu ya kwanza. Kwa hiyo nataka nikwambie walishindwa kabla ya vita. Lakini pia ninataka nikwambie unapoanza kuona ukuu wa Mungu katika vita, maana yake unaanza kushinda kabla ya vita. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Biblia inasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa giza, juu ya pepo wabaya. Lakini pia Biblia iko wazi kwamba vita yetu tulikwisha shinda pale msalabani. Sisi tumekuja kuthibitisha ile vita. Unaweza ukawa unapitia vita, kuna wakwe zako wanakusema kwa sababu hujapata mtoto, lakini pia kuna wakwe wanakusema kwa sababu ya lile na lile, lakini unapitia wale mawifu, mashemeji wanakusema kwa sababu hujapata mtoto, lakini pia yawezekana wanakusema mwanaume, mwanamke haujakaa vizuri katika eneo la kupata watoto. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Hiyo hatima aliyowekea wewe na mwenzako utafika mbali, lakini jifunze kitu hiki ambacho nakwambia. Jifunze kuona ukuu wa Mungu katika yale unayoyapitia. Kila jambo lina sababu. Kwa kila maumivu kuna namna ambavyo Mungu anakusudi na wewe. Na ni kitu cha msingi sana cha kujifunza. Na unapopitia katika vita yoyote, jifunze kuona ukuu wa Mungu katika hiyo vita. Na utapoanza kuona ukuu wa Mungu, nguvu ile ya kuona ukuu wa Mungu itasababisha wewe kushinda vita kabla ya vita. Daudi alishinda vita ya Goliati kabla ya vita ya kupambana. Nataka nikwambie kwa nini alishinda. Kwa sababu alipoanza kutaka kupambana, alianza kuachilia maneno. Alianza kuona ukuu wa Mungu. Ndio maana alipokutana na yule Sauli alimwambia, mimi nilipokuwa nikichunga wale kondoo, simba na dubu walikuja kunyang'anya kondoo. Mimi nilikuja nikawachana wale simba na dubu katika vinywa vyao, nikamchomoa yule kondoo. Kwa hiyo yale maneno yalitengeneza ushindi wa Daudi kabla ya vita ya Daudi kupambana na Goliati. Kwa hiyo ukuu wa Mungu ambao alikuwa anauelezea Daudi kwa wana wa Israeli kabla hajapambana ulitengeneza ushindi kabla ya ile vita. Lakini pia unapoanza kuona ukuu wa Mungu katika vita au katika shida unayopitia, inakupa ujasiri, inaachilia imani. Kumbuka Daudi alipokuwa anakaribia kupambana, alianza kusema maneno ambayo yanajenga imani ya wana wa Israeli, lakini yalijenga imani ya kwake ya ndani ili aweze kupambana. Kwa hiyo inaachilia imani na ujasiri katika shida yako, na ile shida yako ghafla inaonekana ni kitu cha kawaida. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unapitia ugonjwa fulani unaopitia, lakini unapoanza kujifunza kuona ukuu wa Mungu, Mungu alipokuvusha, Mungu alipokutoa, Mungu alipokuinua mahali fulani, ukaanza kumshukuru Mungu, ule ukuu wa Mungu ambao Mungu amewekeza ndani yako, amewekeza kulingana na macho ambayo uko nayo, macho ya kiroho. Ukianza kuona vitu kwa namna ya macho ya kiroho, utagundua kabisa ukuu wa Mungu uko juu zaidi ya matatizo yetu, uko juu zaidi ya vita tunayopitia, uko juu zaidi ya madhaifu tulionayo. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, kwamba unapotazama ukuu wa Mungu katika vita au shida unayokupitia, namba moja utashinda kabla ya vita. Namba mbili, inakupa ujasiri au imani katika shida yako au katika vita yako. Lakini namba tatu, inapunguza madhaifu na kuyaondoa. Inapunguza au inayaondoa. Unapokuwa ukitamka maneno ya ushindi, maana yake unaona ukuu wa Mungu katika ugonjwa. Ghafla yale magonjwa huwa yanaondoka, kwa sababu sio kwamba umeombewa sana, lakini ile unapotamka maneno kwa sababu ya kuona, huwezi kutamka bila kuona. Kuna namna unaona ukuu, unaona nguvu ya Mungu katika lile jambo ulilopitia. Na Mungu ni mwaminifu sana, ana uwezo wa kukupeleka mbali. Na unaona hasara katika biashara, ukianza kuona ukuu wa Mungu katika ile biashara yako, ghafla wenzako wanasema funga biashara, lakini ndani yako unasema ninaye Mungu aliye mshindi, aliye hodari wa vita. Biblia inasema nitafananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Yeye ndiye aliyeziumba biashara hizi, yeye ndiye aliyeleta biashara hii kwangu, ndiye atanivusha. Ninaona hasara, lakini sasa sioni hasara, ninamuona Mungu katika hizi hasara, ninamuona Mungu katika uchumi wangu, ninamuona Mungu katika kukosa. Yaani Mungu atakuvusha na utaanza kuona ghafla, utaanza kuona namna ya tofauti ukianza Kiri uzima, kwa sababu unachokiona kinasababisha wewe kutamka. Na nataka nikwambie hata Daudi nilivyosema, alichokuwa nikiona, aliona ushindi, ndipo alianza kutamka yale maneno. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kuona nguvu na ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Na nikasema unapotazama ukuu wa Mungu katika vita yako inakuondolea madhaifu. Kuna madhaifu mbalimbali uko nayo ndugu yangu. Nataka nakwambie kuna madhaifu ya kutofanya vizuri. Biblia inasema hakuna aliyekamilika. Na kwa sababu inasema hakuna aliyekamilika, unapoanza kutazama ukuu wa Mungu kwa jinsi alivyokuumba, Mungu anaanza kukukamilisha. Biblia inasema yeye ndiye anayetukamilisha. Na hata kwenye biashara yamkini wanasema wanakucheka, lakini yeye ndiye anayekukamilisha. Na hata kama ni kwenye huduma, yamkini wanaona wewe huwezi, umeanza kuimba, unasikia ndani yako wito wa kuimba. Nataka nikwambie, anza kuona ukuu wa Mungu katika huduma yako, na ghafla utaanza kuona vitu vinabadilika. Yamkini wanakucheka leo kwamba hujui kuhudumu vizuri, ndio umeanza kuhudumu, hata hujui kusoma neno vizuri, lakini endelea na kutia moyo uendelee. Kama ni huduma endelea, kama ni biashara endelea, kama ulikuwa unataka kununua kiwanja endelea, kama ulikuwa unataka kulima shamba, kuanza mradi wa shamba endelea. Yamkini wanasema maneno huwezi, lakini hayupo aliyekamilika, na Mungu ana uwezo wa kukamilisha ukiamua sasa kutazama ukuu wake katika haja ya moyo wako, kutazama ukuu wake katika shida yake. Lakini pia jambo lingine la pili naweza kusema kwamba unapoanza kuona ukuu wa Mungu katika safari ya hatima yako, unapoanza kuangalia ukuu wa Mungu au kuona ukuu wa Mungu katika safari ya hatima yako, inakupa uvumilivu na utulivu wa kuendelea mbele. Katika safari yoyote ya mtu kuna kuchoka, rafiki yangu. Haijalishi wewe ni nani, lakini tunasema mwanadamu ni mwanadamu, anachoka, mwanadamu anashindwa kuendelea, mwanadamu anahuzunika nafsi yake, kwa sababu nafsi ina huzuni, nafsi ina furaha, nafsi, kwa sababu mwanadamu ana nafsi hai, maana yake atahuzunika, ataumia, atachoka, ataumizwa. Kwa hiyo unapoanza kuona ukuu wa Mungu, utaanza kuwa na utulivu na uvumilivu wa kuendelea na safari yako. Kwa nini? Katika safari utakutana na vitu vingi vya kuumiza moyo wako, kwa habari ya safari ya mahusiano yako, safari ya ndoa yako, safari ya uchumi wako, safari ya biashara yako, safari ya mradi wako, safari yoyote utakutana na vitu vya kuumiza. Safari ya kazi yako, safari ya shule yako, utakutana maneno yanayokuumiza moyo. Jifunze kutazama ukuu wa Mungu katika hiyo safari, na ghafla utasikia ndani yako utulivu, utasikia ndani yako uvumilivu. Utapitia kukosa, lakini kwa sababu ya uvumilivu na utulivu, kulingana na ulichokiona ukuu wa Mungu juu ya haja yako, utaanza kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu unaona ukuu wa Mungu katika safari ya maisha yako. Kwa habari ya safari ya hatima yako, utaanza kuwa na utulivu. Kwa nini nasema hicho kitu? Kwa sababu mtu asipoweza kuona ukuu wa Mungu katika safari ya hatima yake, atakuwa ni wa kutangatanga. Moja, atakuwa wa kutangatanga. Mbili, atakuwa ni wa kukutana na ajali mbalimbali, atakuwa ni wa kukosa, atakuwa ni wa kulia kila wakati. Nataka nikwambie, futa machozi yako, endelea mbele. Anza kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Anza kuona ukuu wa Mungu kwenye safari ya uchumi wako. Anza kuona ukuu wa Mungu kwenye njia ulizonazo. Anza kuona ukuu wa Mungu. Na mimi mwenyewe huko nyuma nilikuwa napitia changamoto hizo hizo, lakini Mungu alinifundisha hichi katika ulimwengu wa roho. Nikiwa nimelala usiku napitia changamoto, nikiwa nimelala usiku Mungu akanitokea akasema na mimi kwa namna ya tofauti. Ilikuwa ni kwa namna ya sauti. Akasema, mwanangu, safari ulionayo jifunze kuniangalia mimi ukuu wangu. Na akanipa hiki kitabu cha Isaya 40:25-26. Akanifundisha vitu vya tofauti nikiwa kwenye ndoto. Akanipa point hizi ninazozisema leo. Nimepewa point hizi usiku mmoja nikiwa nimelala. Mungu akasema nami, jifunze kuangalia ukuu katika vita unayopitia. Nilikuwa napitia vita, Mungu akaanza kunifundisha kuangalia ukuu wake. Nilipoamka asubuhi nikamuomba Mungu, Mungu nifumbue macho ya kiroho niweze kuona ukuu wako katika vita hii. Nikaanza kuona vitu vizuri sana. Nikaanza kuona ile vita ni kama ni, yani katika vita badala ya kulia ninafurahia. Watu wanaanza kushangaa, mbona huyu alii? Mungu akaanza kunivusha. Nataka nikwambie leo, ukianza kuona ukuu wa Mungu katika hiyo vita ulionayo, utaanza kusikia furaha ndani yako. Kwa nini? Kuna utulivu fulani ndani ya moyo. Nini maana ya utulivu? Ni amani ya moyo inayokuwepo unapopitia changamoto. Kwa hiyo ikaipo utulivu, Utulivu tunaitwa calmness, utulivu, spirit of calmness. Kuna roho ya utulivu ikapita ndani yangu pale nilipoanza kuona ukuu wa Mungu katika haja yangu. Lakini pia nilipopitia nikaanza kusikia ujasiri wa kusimama. Nilikuwa nimechoka na ku give up. Nilikuwa nimeanza kuona nikate tamaa, niachane na biashara, niachane na miradi yangu, niachane kwa sababu siwezi kuendelea. Kwa nini? Lakini nilipoanza kuona ukuu wa Mungu, ukuu wa Mungu, nikaangalia biashara ile, ukuu wa Mungu, nikaangalia mradi wangu, ukuu wa Mungu, nikaangalia kazi yangu, ukuu wa Mungu. Nilipoanza kuona kwa macho ya tofauti ukuu wa Mungu, ukuu wa Mungu, kila mahali nikikutana na vita nasema hapa kuna ukuu wa Mungu. I say, nikaanza kuona vitu vikubwa. Mungu alinifunulia kitu cha tofauti. Na leo ninakushirikisha kitu ambacho nimepitia katika maisha yangu. Ninaomba usiache, usiache rafiki yangu. Mungu atakuvusha. Hebu jifunze, muombe Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, Mungu akufungue macho kwenye shida yako, uone ukuu wa Mungu juu ya ndoa yako, uone ukuu wa Mungu juu ya hatima ya maisha yako, juu ya hatima ya nyumba yako, juu ya hatima ya shule yako, juu ya hatima ya mradi uliouanzisha. Anza kuona ukuu wa Mungu na Mungu atakuvusha, atakupeleka mbali. Ataachilia utulivu ndani ya moyo, ataachilia uvumilivu. Unaweza ukapitia changamoto, au utakuwa wa kulala na kuishia hapo hapo, au utaishia njiani. Mungu atakuvusha, utafika mbali katika hatima yako katika jina la Yesu. Jambo lingine la tatu ambalo nataka niseme hapa, unapojifunza kuangalia ukuu wa Mungu, ipo nguvu, nimesema ipo nguvu ya kuona ukuu wa Mungu. Na unapoona ukuu wa Mungu katika shida yako, inasababisha kuziteka baraka katika adui zako. Kila mmoja ana maadui, na tunapopita katika safari zetu za maisha popote, iwe ni masomo, iwe ni mahali popote, kuna maadui wanaoonekana kwa macho, kuna maadui wasioonekana kwa macho. Katika ulimwengu wa roho wapo maadui wengi. Si lazima ujifunze kuwajua, na si lazima na haihitajiki kuwajua. Hauhitajiki kumjua sana adui, unahitaji kumjua Mungu na ukuu wake kupitia maadui. Na maadui wanaokuja kwako, Mungu ameandaa ukuu wake kuonyesha ukuu wake juu yao, juu ya kwako pia. Atakuvusha, atakupeleka. Jifunze kuangalia ukuu wa Mungu na kutazama ukuu wa Mungu kwa kila jambo unalopitia. Pole pole ulipo, yamkini unapitia vita mbalimbali, unapitia kwenye biashara yako, kwenye kazi, ajira yako ulionayo ya serikali au sio ya serikali, mahali popote kuna vita unapitia. Nazungumza na mtu ambaye anapitia vita fulani. Ninaomba ulipigie simu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anasema na wewe, hebu tazama ukuu wake, yeye aliyekuvisha na kukupeleka pale kwa jina la Yesu. Umeshajiwekea tarehe ya kuacha kazi kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie endelea, endelea, endelea. Huyo ni adui. Zipo baraka juu ya huyo adui. Nataka nikwambie kuna baraka Mungu anaziweka juu ya maadui. Kwa jina la Yesu uvuke salama. Kwa jina la Yesu uendelee mbele. Kwa jina la Yesu utoboze. Kwa jina la Yesu penya katika hatua yako ya safari yako. Penya kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu sana, anataka akupeleke mbali. Kwa hiyo unapoendelea kuangalia ukuu wa Mungu katika shida yako, Mungu aliye hai atazibadilisha zile namna zozote za uangamivu alete kuwa baraka. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 20, mstari ule wa Mwanzo 50:20 inasema kwamba wale walinifikiri, waliniwazia mabaya, walinitengenezea mabaya, lakini Mungu aliyabadilisha yale mabaya kuwa mema na kuwa baraka. Nataka nikwambie, mnamkumbuka Yusufu alibadilishwa yale mabaya kuwa baraka. Maadui zake ndani yao walikuwa wamebeba baraka. Kwa hiyo Mungu unapoendelea kutazama ukuu wake katika hiyo shida yako, Mungu anabadilisha sasa ile mipango ya adui kuwa baraka. Ndio maana kuna wimbo mmoja unaitwa Secret Agenda ameutoa Rose Muhando, kwamba kuna namna anaweza kufanya reversal, anaweza akafanya reversal, anaweza akabadilisha mfumo uliopo unapoanza kutazama ukuu wa Mungu. Endelea kumuinua Mungu kama Isaya 40:25-26. Sasa leo nina case study ndogo ambayo tutaisoma hapa kwa dakika chache, alafu tutaingia kwenye maombi. Katika kitabu kile cha Elisha cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 23. Mstari wa 8 mpaka 23 kuna habari kubwa hapa za kushangaza sana. Ni habari za mtumishi wa Mungu Nabii Elisha na mtumishi wake. Alikuwa na mtumishi wake Elisha, na ilitokea vita kati ya mfalme wa Shamu, wale wa Shami pamoja na Israeli. Walikuwa wakipanga vita ili wapambane na Israeli wakiwa na majeshi makubwa. Israeli walikuwa wanawapiga kila wakati. Kwa nini alikuwa anawapiga? Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Elisha. Mungu alikuwa amempa macho ya kuona. Biblia inasema kwa kipindi kile aliitwa mwonaji.
Aliweza kuona ile mipango ambayo mfalme wa Shamu alikuwa akiipanga kwa ajili ya kuangamiza watu wa Israeli. Alipokuwa wanapanga vita na wakiwa wanapanga kwamba tutapita upande huu kwenda kuangamiza, mtu wa Mungu Elisha alikuwa akimjulisha mfalme wa Israeli kwamba aisee, leo atakuja njia hii ili kutupiga. Biblia inasema walikuwa wakipanga bado na wao wanapanga njia nyingine ya kuwakamata. Kwa hiyo ilikuwa inakuta kila wakati vita inavyopigwa Israeli wanakuwa washindi. Kwa namna hii ilikuwa ya tofauti. Ukisoma katika ule mstari wa 15 mpaka ule wa 17 unaona habari nyingine ya tofauti kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa mtumishi wa Elisha. Alikaa na Elisha kwa muda mrefu, na bahati mbaya alikuwa amezoea kuangalia vitu kwa namna ya kawaida. Ile vita inayotokea kati ya Israeli alizoea kupambana kwa namna ya kawaida. Lakini leo Mungu akataka kumfundisha kitu kama mimi ambavyo alinifundisha kwamba tujifunze kuona, kuona, kuona. Kuna namna Mungu ameweka nguvu ya kuona, na unapoona nguvu ya kuona, unapokuwa na nguvu ya kuona, unaweza ukabadilisha mfumo wako wa fikra, mfumo wako wa kufanya mambo, mfumo wako wa kwenda mbele. Utakuwa na ujasiri wa kusonga mbele. Huyu mtu alikuwa hawezi kuona kwa macho ya kiroho, alikuwa amefungwa macho ya kiroho, lakini macho ya nyama yalikuwa yanafanya kazi. Ndio maana siku fulani ikatokea wana wa Israeli wakiwa wametulia na jeshi lake. Huyu Elisha akaenda mji mmoja unaitwa Dothani kule karibia na Samaria. Dothani ni mji ambao uko karibu na Samaria, na alipofika pale mfalme wa Shamu aliposikia habari kwamba yule anayesababisha tushindwe kila siku yupo Dothani, twende tukauvamie mji. Akatuma majeshi kwamba twende tukauvamie mji, sio kwa ajili ya kuwakamata Israeli, ila ni kwa ajili ya kumpiga mtu ambaye anatusababisha kila saa tushindwe, anaitwa Elisha. Asubuhi ilipofika wakauvamia mji, wakazingira ile nyumba aliyopokuwepo Elisha na yule mtumishi wake. Na ilipofika asubuhi, ukisoma mstari wa 15 mpaka 17, naomba tusome kwa haraka haraka ili uweze kunielewa nataka kuzungumza nini. Mstari wa 15 unasema hivi: hata ilipofika asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje ya nyumba, alipoenda, kumbe pana majeshi ya watu. Yanatoka wapi majeshi? Lile jeshi la Washami limezunguka mji wake, limezunguka ile nyumba, ule mji wote, na nyumba imezingirwa. Na alipotoka nje akasema, akarudi kwa ndani kwa haraka, akasema, mtumishi wangu, ole wetu, bwana wangu, tunafanyaje? Akamwambia Elisha, tunafanyaje? Tumeshazingirwa tayari, ninajua visa vyetu ni vipi. Wewe Elisha, nafikiri kuna maneno alianza kuongea, wewe Elisha ulikuwa ukitoa siri juu ya mfalme, ndio maana amepigwa, na sasa anakuja kulipiza kisasi. Leo hatuponi, leo hatuponi, tunafanyaje? Tuko katika mji usio wa kwetu, tuko kule Dothani, mji usio wa kwetu, tumekaa kwenye nyumba hii na nje tumezingirwa. Ukisoma katika ule mstari wa 16, Elisha akamwambia kitu cha ajabu, akasema, Elisha akamjibu akasema, usiogope. Kwa nini anamwambia usiogope? Nataka nikwambie kuna neno, wakati uliopita nilifundisha somo la hofu ni mlango wa adui. Nikasema neno usiogope lina ajenda ya siri. Na kama mnanifuatilia vizuri, nilisema neno usiogope lina ajenda ya ukombozi. Anasema neno, ule mstari wa 16 anasema hivi, akamjibu akamwambia yule mtumishi, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Yale maneno ni ya kushangaza. Tumezingirwa, lakini tunaanza kusema walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu Elisha alalapo, aamkapo, anauona ukuu wa Mungu kwa kila vita anayoipitia. Anaona ukuu wa Mungu kwa kila shida anayoipitia. Ndo akatamani kuambukiza hii roho ya kuona ukuu wa Mungu. Mstari wa 17 na upenda, anasema Elisha akaomba, akamwomba Mungu, akasema, Bwana nakusihi, mfumbue macho mtu huyu apate kuona, apate kuona. Yule mtumishi, Biblia inasema wakati anatamka yale maneno, ghafla yule mtumishi akaanza kuona, na tazama kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yalimzunguka Elisha. Alipokuwa anafunguliwa macho ya kiroho, akaanza kumuona Elisha amezungukwa na jeshi kubwa katika mlima juu zaidi. Sasa ni majeshi ya moto, ni farasi wa moto. Akagundua, sisi kumbe tuna majeshi mengi, kwa nini kuogopa? Ndio maana nataka nikwambie, mara nyingi tunapitia changamoto ya afya, tunapitia changamoto katika biashara. Yamkini tunashindwa kuona ukuu wa Mungu aliyekuwa ametuwekea. Na unaweza ukapata hasara moja ukasema naacha. Lakini nataka nikwambie, kabla hujafanya hivyo, muombe Mungu akufungue macho ya kiroho uone kitu na siri iliyoko ndani ya kukosa. Mungu anakuwa ana makusudi mengi. Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya kwamba Mungu ana hazina za gizani, ana vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo umevipoteza. Huyo mchumba aliyekuacha, Mungu anao wengi. Huyo mme aliyekukimbia, Mungu anazo baraka. Yeye ni mme wa wajane na Mungu ni mme anayewatia moyo watu wengine. Lakini pia Wewe yamkini watu wamekukimbia, wameona haufai tena. Mungu ni Mungu mfariji. Mungu anaweza kuleta faraja ndani yako ili uendelee na safari. Na nataka kuambia ni hiki: inuka usonge mbele, inuka uendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na hapa Elisha alipomwambia hivyo, yule kijana akaanza kuona majeshi yamezingira, ndipo akapata ujasiri. Nakwambia ameupata ujasiri baada ya kuona. Nataka nakwambia na wewe leo, fungua macho yako ya kiroho kwa jina la Yesu. Mungu akufungue. Nami ninakuombea popote ulipo kwenye kazi, unayo vita, unapitia changamoto, unafikiri redundancy itapita, unafikiri kwamba biashara yako itakoma. Nataka nikwambie huyo adui aliyekusudia mabaya, Mungu amekusudia kuyabadilisha kuwa mema kwa jina la Yesu Kristo. Amekusudia kukuvusha, amekusudia kukupeleka mbali. Usikate tamaa kwa jina la Yesu, songa mbele. Huyo mtu alipofunguliwa macho ya kiroho, vitu vya ajabu, Biblia inasema wale maadui aliwasemea maneno mbele za Bwana, akasema Mungu apige upofu, akapigwa upofu. Biblia iko wazi, maadui watabadilishwa kuwa baraka kwako. Mungu amekusudia kukuvusha, hiyo shida yako itabadilika kuwa baraka. Haijalishi umepita kwa muda mrefu, Mungu ataachilia utulivu pamoja na uvumilivu katika haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Ukiwa umenisikia maneno haya, tutaendelea wiki ijayo, na nimetoa dondoo chache kwamba jifunze kuona ukuu wa Mungu katika hatima yako. Na somo langu linasema hivi: ukuu wa Mungu, nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yangu. Nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika hatima yangu. Mungu atakuvusha, Mungu atakuinua utapoanza kujifunza mambo haya machache. Nataka nikuombee wewe ambaye unapitia changamoto. Neema ya Bwana bado ipo, inataka kukusaidia na Mungu akuvushe. Umepitia changamoto, leo ipo nguvu ambayo ni ya kuona, na utapona kupitia nguvu ya kuona ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Shika redio yako, chochote unachopitia, biashara, kazi, chochote kile, Mungu anataka akuvushe. Raposaka yandarabashaka. Baba, namtamkia mtu huyu anayenisikiliza katika kipindi cha dakika 30 za hatima yako. Kwa jina la Yesu, fungua macho yake ya kiroho, aone ukuu wa Mungu katika vita, aone ukuu wa Mungu katika hiyo shida aliyonayo. Fungua macho ya kiroho, aone ukuu wa Mungu katika hiyo hasara, aone ukuu wa Mungu katika ndoa yake, aone ukuu wa Mungu katika safari ya hatima yake yoyote aliyoianzisha, iwe ni shule yake, katika jina la Yesu. Aone kuendelea, lakini Bwana aone ukuu wa Mungu ili aweze kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliye mgonjwa, uzima upite juu yake, aone ukuu wa Mungu. Yule aliyeshindwa kuendelea, uzima upite juu yake, aone ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini kwa utukufu mkuu wa Mungu aliye hai. Amina. Nikiwa nimekuombea namna hiyo, Mungu aliye hai anataka kuvushe. Na leo nataka niseme na wewe ambaye hujaokoka, na kama utahitaji kumpokea Yesu na utarudia maombi haya, sema: Ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, namkataa shetani na mambo yake yote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa mimi ni wako, niongoze, nifanye kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Ukiwa umerudia sala hiyo utakuwa umeokoka. Basi nipigie namba zifuatazo: 0625776671 au 0763433635. Narudia 0625776671 au 0763433635. Na namba zote hizo ziko WhatsApp. Unaweza ukanitumia ujumbe kwamba umemkubali Yesu, nikutumia mistari ya Biblia, lakini pia mimi mwenyewe nitakuombea. Nitumie neno lolote la ushuhuda jinsi Mungu amekuvusha katika masomo haya kupitia namba hizo. Mungu ni mwaminifu. Tukutane katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter kwa jina la Jackson Kaberwa. Ninakupenda sana. Tukutane katika kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Asante.
Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3 na dakika 15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5 na nusu asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.